Wakati huo huo, hali ya taharuki imetanda katika eneo la mpaka kati ya kaunti za Embu na Kirinyaga baada ya kaka wawili kudaiwa kuuawa na wanachama wa mpango wa nyumba kumi katika sehemu ya Gategi. Viongozi wa Kirinyaga wakiongozwa na Seneta James Kamau Murango wanawataka makamishna wa kaunti zote mbili kufanya mkutano wa upatanishi wa umma eneo hilo la Gategi kupunguza taharuki kufuatia kisa hicho cha jana. Diwani wa Tebere Peter Karinga na mwenzake wa Wamumu Peter Njiru wanasema kwamba hawataruhusu wachochezi kuleta uhasama kati ya jamii za Kirinyaga na Mbeere Kusini kaunti ya Embu, kwani wameishi kwa amani kwa miaka mingi.
Vijana wetu ambao wanafanya kazi yao vizuri sana wameuliwa hapa Gategi. Sasa tukakimbia kudhibitisha, tukaona ni kweli wameuliwa na wamechomwa vikoji vibaya sana.
Hizi nyumba 10 wanafaa kuwa trained very well. Juu hii jambo wakati ilitendeka walikuwa within juu. I was the first to arrive here. Na nilisikia nyumba 10 ndio walifanya nini? Walikuwa hapa wote.
Na ni jambo la kusitikiza sana, kwa sababu watu hawa wasia hawakuwa wezi, walishikwa wakachomwa, na wale ambao waliwachoma ni watu ambao sijui nini yao ilikuwa gani. Hili jambo ni lazima tulitatue na tutalitatua kama viongozi. Ni lazima kiongozi county commissioner na county commissioner wa Embu na wa Kirinyaga akuje, tuketi chini kama baraza tuongee hili jambo. Lisipo suluhishwa sasa litaleta shida kubwa sana.
Hakuna katiba inasema mtu achomwe. Mwenye aliwaambia mchome mtu sijui mmetoa hiyo nini wapi. Hebu nipate mtu amechomwa hapa. Nyinyi wote nitawasunda kwa hii gari. Mtanieleza na nienda niwamwage pale. Munieleze kama wewe kifo ni mzuri. Ile siku nitapata mtu amechomwa area hii, mtanieleza nani alipeana hiyo ujumbe. Kama ni mwizi kwa polisi.